Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Nataka nikukumbushe kwamba hii ni ibada ambayo itaacha kitu kikubwa kwenye maisha yako. Haleluya. Tunaposimama hapa tunasimama kwa niaba ya wapendwa wetu pia ambao hawapo. Naomba, yani tukiwa tunaendelea na ibada, please don't think of yourself peke yake. Fikiri watu wako ambao hawapo kwenye hii ibada. Unanisikia mtu wa Mungu? Yes, kwa sababu mambo tunaongea hapa ukiyabana kwa wewe mwenyewe utakuwa umewazuia kitu kikubwa watu wako. So we are here kwa niaba ya watu wako pia. Are you hearing what I'm saying? Maombi tutakayoomba, we are praying leo, tunaomba. Tunalisali moja na hivi kidogo. We have time. Tutasikia neno tutaomba, tutasikia neno tutaomba. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sema kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wangu. Sema tena kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu wangu. Very important. So kila neno unalolipokea usilipokee kwa ajili yako peke yake. Pokea kwa ajili yako na kwa ajili ya watu wako. Na nguvu za Mungu zitawagusa watu wako ambao hawako hapa leo. Mahali popote walipo, nguvu za Mungu zitawagusa. Ibada yetu hii ni ibada ya uponyaji na afya ya kiungu. Uponyaji na afya ya kiungu. Anasema mitume wakaenda wakihubiri na Bwana akitenda kazi pamoja nao, akilithibitisha neno lao kwa ishara na ajabu. Leo neno la uponyaji na afya ya kiungu litakapokuijilia, Bwana atalithibitisha kwa ishara na ajabu, kwa kukupa wewe afya njema na kuwapa watu wako afya njema. Kama unaamini sema amen. Kuna namna nyingi za kupokea uponyaji, mojawapo ni ile ya kuwekewa mikono ambayo tunaijua. Lakini kuna moja ambayo imeonekana kwenye Biblia katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 8. Anasema yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Context hapa ilikuwa uponyaji. Kuna mgonjwa yuko mahali. Actually huyu jamaa alikuwa anamwakilisha mgonjwa wake kwa Bwana. Mgonjwa hakuweko. So kumbe ni sawa tukiwawakilisha wagonjwa wetu kwa Bwana hata kama hawapo. Are you hearing what I'm saying? Ibada hii, mtu wa Mungu, Mungu akupe neema ya kuwawakilisha watu wako mbele za Bwana. It is important. Tuna cases ngumu kwenye familia zetu, tuna wagonjwa kwenye familia zetu. Na wengine wameumwa muda mrefu mpaka tumeanza kuchukulia kuumwa kwao kama ni kitu cha kawaida ambacho kinatakiwa kiendelee. Hapana, watu wa Mungu. Bwana ameiandaa ibada hii rasmi kwa ajili ya kukomesha hilo jambo kwa watu wako. Akida akasema unachohitaji kufanya ni kusema tu neno. Just speak the word. Ukisema neno, mgonjwa wangu atapona. Leo Bwana atakuwa akisema neno na mgonjwa wako atapona. What if I'm not sick? What if I'm not sick? Ibada ya leo hainihusu kwa sababu mimi siumwi, labda siumwi, kwa ibada ya leo hainihusu. No. Hii ibada ni kwa ajili ya kuimarisha afya yako. Moja kati ya matatizo makubwa ambayo Wakristo wanayo ni kwamba wanahangaikaga na ishu ya uponyaji wakianza kuumwa. Kumbe kuna vitu unatakiwa kuwa unafanya kila siku kwa ajili ya kuimarisha afya yako. Na leo nitakufundisha hivyo vitu. Oya wazee, niwaambie ukweli, hii ibada mlitakiwa mnilipe. Yaani nitakiwa nisimame pale mlangoni, nichajishe kiingilio. Mambo nayotaka nikwambie leo. Hai. Hallelujah. Yes, I want to share with you leo things ambavyo you will be glad. Vingine ni vitu rahisi lakini very profound. Are you excited? Are you excited? I told you Jumapili iliyopita, Mungu alinisaidia kukuona ukiwa na miaka 90. Kwa leo ninakuijia kwa neno la kukusaidia kugonga ile miaka ukiwa hujachoka. Wewe umeanza kuchoka hivi mapema sana. Look at yourself. Ushaanza kuchoka mapema sana na Mungu ana agenda na wewe. Sikia mtu wa Mungu, Mungu anakutana na Ibrahim ana miaka 75 afa anamwambia wewe mzee, twende. Nilikuwa naongea na mama yangu. Mama yangu ana miaka 70 na something. Huko hivyo. Sasa ukiwa unaongea naye hivi, anaongea kama mtu ambaye anajiandaa kuondoka. Anaongea hivi kama mtu ambaye why? 70. Why? 70 ni asubuhi bado. You didn't hear what I said. 70 ni asubuhi bado. Na watu wa Mungu, wakatazeni wazee wenu kuongea kama wanakufa. Hawafi. Ukiweza tu kuwafundisha kuongea lugha moja na wewe, imetoka. Lugha ya uzima. We are not dying today, we are still here. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wazee wako wanatakiwa vifurahie ni kuona wajukuu zako wewe. Hujasikia? Sio kuona watoto wako.
Imagine umebeba wajukuu zako alafu unawapeleka kwa mama yako wewe. Kwa wao wanakuwa ni nani tena? Vitukuu. Unampelekea mama vitukuu. Afa anawaangalia, afa anawabariki. Fikiria watoto ambao hawaendi tu kwa baraka walioipata kwako, wanaenda pia kwa baraka walioipata kutoka kwa mzazi wako. Watu wa Mungu, inawezekana kabisa. Kuna njia ya kiungu ya kupita inayokuhakikishia kuwa na uzima wa kiungu. You will live long. Na tukiongea hivyo, mtu wa Mungu, sio kwamba utakuwa unapapasa kusema, hey, huyu ndio nani? Utakuwa sound, akili yako itakuwa iko intact. Abraham alikuwa na miaka 120 na akili yake ilikuwa iko vizuri kabisa. I mean Musa. Musa alikuwa na miaka 120, macho yake bado yanaona. Miaka 120. Bwana asifiwe sana. Mungu akupe zawadi ya miaka mingi. Nasema Mungu akupe zawadi ya miaka mingi. Mungu akupe zawadi ya miaka mingi. Now, leo nitaka nikuoneshe, amna, nianze tu kukuambia siri eti. Nianze ili mambo yasiwe mengi kwa sababu ya muda. Ila ibada iishi leo nitaendelea nayo. Nilipanga pale listi ya watu ambao waliishi miaka mingi na kwa nini waliishi miaka mingi kwenye Biblia. Alafu nikaliweka jina lako pale rohoni lakini. Alafu unajua kwa nini nilipata ujasiri wa kuliweka pale? Kwa sababu nilijua maadamu tumezipata hizo siri ambazo ziliwapa wao maisha, maanake na sisi tutakuwa na maisha. Kwa sababu siri hazimkatai mtu. Yeyote akizipata na akaanza kuzifanya, anapata matokeo ambayo wengine waliyapata. Now, let me bring you keys. Funguo za afya ya kiungu. Funguo za afya ya kiungu. Quickly kabisa. Mambo yatakayokusaidia kama ni mgonjwa uweze kushinda ugonjwa wako, lakini pia ubaki kwenye maisha ya ushindi juu ya magonjwa. Ndio vitu ambavyo nataka niongelee kwa haraka. Number 1, agano la utumishi wenye matokeo. Agano la utumishi wenye matokeo litakuhakikishia afya ya kiungu. Yohana sura 15 mstari wa 2 anasema, kila tawi ndani yangu, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Maandiko yanasema kama kuna tawi linazaa, Mungu anawajibika kulisafisha. Kwa nini? Ili liendelee kuwa na nguvu, na linapokuwa na nguvu manake linazidi kuzaa sana. Manake ni nini? Interest ya Mungu kwa huu mti ni kwa sababu unazaa. Think about that. Mungu ameonyesha special interest kwa huu mti kwa sababu unafanya nini? Unazaa. Anasema likionekana tawi ambalo linazaa, mimi nitawajibika kuhakikisha ninalitunza likae kwenye afya njema ili liendelee kuzaa. Maana yake nini? Ukitaka kujihakikishia maisha marefu ambayo utakuwa na nguvu ya kiafya ndani yake bila hata kuinua maombi kila wakati mbele za Mungu, ishi maisha ambayo yana matokeo katika ufalme wa Mungu. Zaa matokeo katika ufalme wa Mungu. Hata ungekuwa wewe ndo Mungu, alafu una watu wako ambao maisha yao hawaishi tu kwa ajili yao, wanaishi kwa ajili yako kukuletea matunda, ungewajali zaidi na kuwatunza, si ndio? Anasema nimewaweka mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. So unapotimiza upande wako wa uwajibikaji wa kuzaa matunda, Mungu anatimiza upande wako wa uwajibikaji wa kutunza afya yako. Kwa nini? Sio tu kwa sababu anafurahi kukuona ukiwa mwenye afya, lakini kwa sababu tayari umeshaonesha kuwa ni productive. Kwa unatakiwa uendelee kuweko ili matunda yako yaendelee kuweko. Ninaomba kwa ajili ya kila mtu ambaye anamtumikia Mungu katika utumishi huu, Mungu aimarishe afya yako katika jina la Yesu. I said Mungu aimarishe afya yako katika jina la Yesu. Anasema katika kitabu, bila shaka ni Kutoka sura 20 na let me see, 23, 25 ama ni ngapi? Who is there? Let's see, let's see. Quickly, quickly, quickly. Anasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba, kanisa liseme amen. Wala aliyetasa, kanisa liseme amen. Katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Are you seeing this? Anasema utamtumikia Bwana Mungu wako. Nimesoma Kutoka sura 23 mstari 25. Anasema utamtumikia Bwana Mungu wako, na kwa sababu ya utumishi wako atahakikisha anaondoa magonjwa yasiwe juu yako.
Lakini hesabu ya siku zako ataitimiliza. It means hata ruhusu chochote chenye nguvu ya mauti kikatishe maisha yako. Did you see that? Kwa nini? Kwa sababu anasema mtamtumikia Bwana Mungu wenu. So utumishi kwa Mungu ambao una matunda yanayozaa, yanayoishi, yanayokaa, una guarantee afya ya kiungu kwenye maisha yako. Sasa sikia, beginning today unapofanya utumishi wako, moja kati ya sababu unafanya, nisikilizeni watu wa Mungu, nisikilizeni, it is important. Watu mnaomtumikia Mungu kwa level yoyote ile, ni muhimu sana mfanye utumishi wenu mkijua kuna agano kwa ajili ya watumishi. Watu wanaomtumikia Mungu hawataki kutesekea mambo ambayo watu wasiomtumikia Mungu wanatesekea. Hawataki kuonewa na vitu ambavyo wasiomtumikia Mungu wanaonewa navyo. So unapomtumikia Mungu kwa capacity yoyote, kwa level yoyote ile, kwenye eneo lolote, do that ukiwa unajua una engage agano la afya, agano la uzima. Ndio maana hatumtumikii Mungu kwa manunguniko na masikitiko. Tunamtumikia Mungu, hatumtumikii kwa kuvutwa vutwa. No, we know wanufaikaji wa kwanza wa utumishi ni sisi. Wanufaikaji wa kwanza wa utumishi ni sisi. We are the first beneficiaries. Kingdom service guarantees divine health. Kingdom service guarantees divine health. Hallelujah. This is why wenye akili wakikosa kitu cha kufanya kanisani wanajisikia vibaya. You see, wewe ambaye kila ili umtumikie Mungu unahitaji kuvutwa vutwa, you are ignorant, hujui utumishi unafanya nini kwenye maisha yako. Na you see, kwa nini nawafundisha haya mambo? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anamtumikia Mungu, alafu bado magonjwa akawa anashinda kwenye maisha yake. Anateswa na magonjwa na mpaka adui anakatisha maisha ya watu wake, anakatisha maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu hajui kwamba moja kati ya manufaa ya utumishi ni afya ya kiungu. Kwa siku adui akitokea anataka kushambulia afya yako, moja kati ya vitu unaweza ukafanya kwa mujibu wa haya maandiko ni kuchukua kumbukumbu ya utumishi wako na kuileta mbele za Mungu. Mimi nimejifunza sadaka zangu siku hizi ninazirekodi. Sinazitoa kwa Mungu. Kwa sababu nimegundua kwenye Biblia watu walirekodi sadaka zao. Did you know that? Watu walirekodi sadaka zao. Daudi akatoa kiasi fulani, Suleiman akatoa kiasi fulani. They wrote it. They recorded it. Why? Na rekodi hayo mambo ili siku ubaya ukiniinukia, kabla sijamwambia Mungu Baba niangalie, ninachukua rekodi ya utumishi wangu naiweka mbele zake. Why? Nina engage agano la utumishi. Watu wa Mungu, it is a covenant. It is a covenant. It is a covenant. Kuna mahali mtu alimwambia Mungu kwenye Biblia, sikumbuki ni mstari ngapi, alisema hivi, Bwana liangalie agano lako. Remember your covenant. Maana yake nini? Maana yake huyu mtu kuna kitu kimetokea, alafu akakumbuka hakikutakiwa kitokee. Father, hey, do you remember? Mnamkumbuka yule ambaye aliambiwa atakufa? Mfalme Hezekia. See, you remember the story. Aligeuzaje mauti? Utasema aliomba, si ndio tunaposemaga aliomba, lakini maombi yale yalikuwa na nguvu juu ya nini? Alisema Bwana kumbuka nilivyoenda mbele zako. Maana yake huyu jamaa kuna vitu alikuwa anafanya. Come on, talk to me now. Akina Dorcas kilichowatoa kwenye umauti ni nini? Kama utumishi ulimtoa Dorcas kwenye mauti ukamrudisha kwenye kuwa hai, maana yake ulitakiwa umtunze asife from the first place. You're not getting what I'm saying. Dorcas hakutakiwa kusubiri afe ili afufuliwe. Zile rekodi za utumishi ambao alikuwa anazo, ambao alikuwa anamtumikia nao Mungu, angeweza kusimama nazo alafu zikazuia mauti isishinde juu yake. I said you will live long in the name of Jesus. You will live long in the name of Jesus. Sema agano la utumishi. Sema tena agano la utumishi. Mwambie mwenzako, mtumishi mwenzangu, bado tuko. Na anajua kabisa haya tunaongea hayamuhusu wala nini. Kaa hivyo hivyo bro. Ah, wewe haya mambo sio mambo yako, sio? Ah, mimi haya mambo ya kanisani haya sio vitu vyangu sana. Mimi ni mtu tu nasali naondoka. Yaani kuna vitu unaongeaga kwa ujasiri, ungejua ni vya aibu kiasi gani usingekuwa unaongea. Mimi napiga zangu ibada pale. Sema nitaishi milele. Sema tena nitaishi milele. Are you seeing that? Bwana sifiwe. Ngoja niwaambie kitu cha ajabu. Nawaza kama niseme au niache, kwa sababu nikisema kinaweza kika. Okay. Mnafahamu kwamba Yesu alikuwa anatembelea nyumba za watu, si ndio? Funguo ya pili, neno la Mungu ni dawa na afya mwilini mwangu. Sema neno la Mungu ni dawa na afya mwilini mwangu. Sema tena neno la Mungu ni dawa na afya mwilini mwangu. Haleluya. Naomba uinue mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, wengi ya hawa wamekuwa ni watumishi katika maeneo mbalimbali, na kwa mujibu wa neno lako, utumishi unaleta garantia ya afya na uzima wa kiungu. Ninasimama leo mbele zako kwa rekodi ya utumishi ambao wamefanya mbele zako siku za maisha yao. Father, I pray On the base, kwa sababu ya huo utumishi, Baba, magonjwa yaondolewe miongoni mwao katika jina la Yesu. Magonjwa yaondolewe miongoni mwao katika jina la Yesu. Magonjwa yaondolewe juu ya watu wao katika jina la Yesu. Magonjwa yaondolewe miongoni mwao katika jina la Yesu. Magonjwa yaondolewe kwa watu wao katika jina la Yesu. Kila ugonjwa sugu uliofuatilia maisha yako ama maisha ya watu wako, kwa sababu ya agano la utumishi, huo ugonjwa ufe saa hii katika jina la Yesu. Ufe saa hii katika jina la Yesu. Ufe saa hii katika jina la Yesu. Bwana ayaangalia matendo yako mema na nguvu za uponyaji ziachiliwe juu yako. Kama unaamini sema amen. Now, neno la Mungu ni dawa. The word of God is medicine. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 na wa 22. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 na wa 22. Now, for the sake of time, kama hujafika utaniruhusu tu niwe nakusomea. Anasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu. Tega sikio lako uzisikie kauli zangu, maana ni uhai kwa wale wazipatao. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Anasema neno ni uhai kwa wale wanaokuwa nalo, alafu pia linakuwa afya kwenye mwili wako. Sema neno ni uhai, ni afya kwenye mwili wangu. Hey, naomba unisikize haya maneno. Anasema ukilipata neno la Mungu umepata uhai na umepata afya kwenye mwili wako. So I'm going to show you in a minute namna ya kulitumia neno kama dawa. Zaburi 107 mstari 20 na kusomea, kama hujafika don't worry, right? Haya utaenda kuyasoma baadaye. Anasema hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Hulituma neno lake huwaponya, hulituma neno lake huwaponya. Kwa wakati mwingine mtu akiwa mgonjwa, Zaburi 107 mstari 20, mtu akiwa mgonjwa, namna mojawapo ya Mungu kumtumia msaada wake ni kumpa neno linalohusu afya na uzima wa kiungu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Anasema neno la Mungu li hai, maanake lina uhai ndani yake, tena lina nguvu ya kuponya ugonjwa wote ambao uko ndani yako au ndani ya mtu wako. Anasema lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Bwana sifiwe. I said Bwana sifiwe. I said Bwana sifiwe. I said Bwana sifiwe. Anasema neno la Mungu ni uhai na afya katika miili yao wanaolipata. So neno la Mungu linapokuja ni kama Mungu amekuletea dawa. Did you hear what I said? Ukiwa mgonjwa na unataka kupona, nisikilize watu wa Mungu. Watu wengi sana wanapenda wakiwa wanaumwa, wanapenda kuwekewa mikono, which is powerful. Lakini mara nyingi sana unaweza ukawekewa mikono alafu usipone. I don't know why. Ila ninachojua ni kwamba hauwezi kung'ang'ana na neno la Mungu alafu usipone ugonjwa wako. Yaani mikono ya mtu inaweza ikafeli, lakini neno la Mungu haliwezi kufeli. Mikono inapofeli liendee neno. Kwa sababu unajua kwa nini hata uliendea mtu akuwekee mikono? Ni kwa sababu imeandikwa kwamba wataweka mikono juu ya wagonjwa. So kwa kweli hata kuwekewa mikono kwenyewe kuna nguvu, kwa sababu ni neno la Mungu limesema. Sio mikono yenyewe, ni neno ndo ambalo lina nguvu. So ikitokea umewekewa mikono na hauoni matokeo ambayo ulikuwa unayataka, mtu wa Mungu liendee neno. Unaweza kupona ukiwa chumbani mwenyewe. Nobody is there. It is just you and the word of God. Can I tell you a testimony? I've told you many times. Hizi shuhuda mbili ni moja kati ya shuhuda kubwa kuhusu ili eneo. Ushuhuda wa Kenneth Hagin na ushuhuda wa mamake Joel Osteen. Simkumbuki anaitwa nani yule mama. Mamake Joel Osteen alikuwa anaumwa kansa na akapewa tarehe. Unajua wazungu wanakupima na wanajua. Sasa nisiseme wazungu, niseme teknolojia ya afya. Siku hizi inaweza ikakupima na ikajua umebakisha muda gani wa kuishi. Yule mama kansa ilikuwa inamtafuna na akaambiwa kwa mujibu wa vipimo ana muda kadhaa tu wa kuishi. Sasa unajua, kwa sababu yeye alikuwa ni mke wa mhubiri maarufu, manake aliombewa na wahubiri wengi sana ambao wanatumiwa na Mungu kwenye uponyaji na miujiza. Lakini pamoja na maombi hayo yote, yule mama hakupona. Sijui huwa inakuwa ni nini wakati mwingine. Hapo hapo ukumbuke mume wake ni mhubiri mmoja hatari, Mungu anamtumia kuponya magonjwa. Imagine ukitoka nje unaombea wagonjwa wa kila aina wanapona, alafu kirudi nyumbani kwako unamwombea mke wako alafu apone.
Kuna vitu ni virahisi kuvisikiza ukiwa umekaa hapo unasikiza pastor anasimulia. Alafu tena kesho unatakiwa uinuke tena uende kwa watu ambao wanaumwa ugonjwa kama wa mke wako, uwekee mikono wapone, alafu unarudi nyumbani mke wako bado anaumwa. You see, ndio maana ni vizuri kuwaombea watumishi wa Mungu, kwa sababu na wenyewe wana vita ambazo kanisa lisipoweza kuwaombea wanaweza wasitoboe. Are you hearing what I'm saying? So huyu mama akiwa anajua kwamba siku zake zimekaribia kufika mwisho, akaamua sasa, kwa sababu ukishajua kwamba huna miaka mingi, maana yake unaanza kujipanga kwenda kwa Bwana, si ndio? Na namna mojawapo ni kukaa kwenye maandiko mengi sana. Akiwa anatafakari maandiko, ghafla akakutana na andiko linaloongelea uponyaji. Sio kwa sababu alikuwa anatafuta andiko ili apone. Yuko tu kwenye ratiba zake za kila siku, akakutana na andiko linaloongelea uponyaji. Kwa mara ya kwanza lile andiko likamsemesha kitu ambacho hakuwahi kusikia. Likafanya kitu na moyo wake. Akatafuta na la pili, akatafuta na la tatu, akatafuta na la nne. Kwa hiyo ikabidi sasa hayo maandiko ayaweke hapo mbele yake. Kila wakati abaki na ayatafakari, anayatafakari, anayatafakari, anayatafakari. Yule mama ambaye mikono ya wahubiri wakubwa duniani ilishindwa kumponya, maandiko aliyokuwa anayatafakari na kuyakiri ya uponyaji na afya ya kiungu yakamtoa kwenye kansa. Just like that. Wahubiri wameshindwa, maombi yameshindwa, kila kitu kimeshindwa, lakini neno likaweza. Watu wa Mungu, mambo mengine yanapofeli, liendee neno la Mungu. Mikono ya wachungaji inapofeli, liendee neno la Mungu. Unahitaji mpenyo kwenye fedha, unahitaji mpenyo kwenye ndoa, whatever it is ambacho una desire. Wakati mwingine unakuja kwa imani kabisa, mtumishi wa Mungu niombee, na mimi ninakuombea kwa imani kabisa, lakini inawezekana kabisa mambo yakafeli. Sijui kwa nini, lakini inawezekana ikatokea. Ambacho hakiwezi kufeli ni kama ukilishika neno la Mungu na kuliweka mbele yako, ukawa unalikiri kila siku, kwa kupigwa kwake niliponywa, siruhusu magonjwa kwenye mwili wangu. Ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anaishi ndani yangu, anauhuisha mwili wangu ulio katika hali ya kufa, kwa haui tena katika hali ya kufa. Bwana aliyechukua masikitiko yangu akabeba magonjwa yangu. Umeweka maandiko hapo, unayatafakari mchana na usiku. Anasema neno la Mungu linakuwa afya kwenye mwili wako, linakuwa afya kwenye mwili wako. I was giving you a testimony Jumapili iliyopita. Nikasema sio kwa namna ya kujivuna au kufanyaje, lakini mimi na miaka mingi sana sijaenda hospitali. Natafuta mwaka wa 15 sasa. I've not been to a hospital. Yaani sijawahi kuumwa kwamba eti mje mnitembelee. So I was telling you, how do I do it? Kwa sababu here is the thing. Unasimulia tu watu wanasema, oh, Mungu amenisaidia. Sasa wewe unafanya nini yani? Nini kinakusaidia? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kama hili andiko ni kweli kwamba neno la Mungu ni dawa. Unajua kwenye King James anaposema litakuwa afya mifupani mwao, anasema it will be a medicine. I like that version. Anasema the word of God is medicine to all their flesh. Sema the word is medicine. Neno ni dawa. Kwa maana yake anza kulitumia neno kama unavyotumia dawa. Mwambie mwenzako sikiza sasa mchungaji anasema. Haleluya. Maana yake unatakiwa uanze kufanya hivi. Nisikize watu wa Mungu. Hasa hayo maelezo nayokupa hapa sio kwa ajili ya watu wavivu. Kwa mfano, unaumwa kansa. Unatakiwa uanze. Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Achana na mambo ya ujumla jumla, anza sasa kuspecialize. Unatakiwa upate ufunuo wa namna ya kushughulikia kansa. Ugonjwa ambao unakusumbua, kuna revelation ya kuushughulikia. Unahitaji kuipata. Kwa mfano, mtu ambaye ameparalyze, mtu ambaye ana utasa. Did you know hiyo ni roho ya mauti? I was showing these guys. Tulikuwa tuko hapa ibada ya siku ya Jumamosi kwenye maombi, tulikuwa tunaombea. Nikaonyesha kwamba utasa kuparalyze, ile ni roho ya mauti. Kwa unapokuwa unashughulika na mtu ambaye ameparalyze, issue sio kule kuparalyze, ile ni roho ya mauti. It is the spirit of death. So this is what you do. Unakaa kwenye neno la Mungu, unaanza kutafuta ufunuo wa neno la Mungu wa namna ya kushughulika na aina hiyo ya ugonjwa. Unaanza kutafuta ahadi za Mungu zinazoongelea uponyaji juu ya mwili wako. Alafu sikia, hai, ukienda kwa daktari akikupa dawa anakwambia utatumia mara mbili kwa siku. Zamani walikuwa wanatuambia asubuhi, mchana, jioni, si ndio? Nimesema zamani kwa sababu sijaenda hospitali muda mrefu. Ishabadilika eti? Ndio hivyo hivyo. Wanakupa interview ya masaa, si ndio? Sasa sikia. Sikia, sikia, sikia. Kama neno la Mungu ni dawa, na ukienda hospitali wakikupa dawa, wanakupa prescription, namna ya kuitumia. Ukishapata maandiko ambayo ni dawa kwenye mwili wako, Unatakiwa uyatumie kama unavyotumia dozi ya hospitali. Manake asubuhi utakaa na yale maandiko uyanywe kama unavyokunywa dawa. Utaendelea na shughuli zako. Mchana utajikumbusha kama unavyojikumbushaga kunywa dawa za hospitali, utajikumbusha tena mchana kuyachukua yale maandiko uyanywe kama dawa. Jioni utajikumbusha uyanywe kama dawa. Utafanya hivyo siku ya kwanza, utafanya siku ya pili, utafanya siku ya tatu, utafanya siku ya nne. Na dawa za hospitali zinatolewaga, wanakupa kwa uzito huu, tunakupa interval, tunakupa dawa za siku 5, si ndio? Wewe maandiko ambayo unayatumia kama dawa hauyatumii siku 5, ni mpaka siku uone ugonjwa wako umekuacha. Kwa maana yake unaufanya kuwa ni utaratibu wako wa kila siku. Sikia mtu wa Mungu, jaribu hii kitu alafu niambie kama itashindwa kukutobolesha. Asubuhi uko na maandiko pale. Sasa how do you kunywa maandiko? How do you kunywa maandiko? Hii kitu nayokuambia mtu wa Mungu haikuhitaji uwe na masaa 10. Eh? Ni muda kidogo tu. Dakika zako 5. Nipe andiko moja la uponyaji. Amna. Amna kabisa mtumishi. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kama hadi hilo ulijui, kaa kule nyuma. Sema kwa kupigwa kwake niliponywa. Sema tena kwa kupigwa kwake niliponywa. Maanake nini? Maanake asubuhi ukiamka una dakika zako 5 za kutafakari andiko hili, kwa kupigwa kwake uliponywa. Kwa utakaa pale, elezofyakatamana, kwa kupigwa kwake niliponywa. Kama niliponywa manake nimepona sahihi. Kwa kupigwa kwake niliponywa. You see, hauna makelele, hauna mambo mengi. Unalitafakari hilo andiko. Sikia mtu wa Mungu, hapa hauongei na Mungu kwamba Baba, achilia nguvu zako za uponyaji. Unalitumia neno kama dawa. Namna gani? Kwa kulitafakari na kwa kulikiri. Unalitafakari, unalikiri. Kwa kupigwa kwake nilipona. Kwa kupigwa kwake niliponwa. Lini? Unakuwa unajiuliza sasa mambo ndani. Ni lini? Pale msalabani. Kama niliponywa pale msalabani, manake leo ninatakiwa kuwa mzima. Sitakiwi kuwa na magonjwa. Katika jina la Yesu. Ule uponyaji wa Bwana ambao alinipa na ni wa kwangu, ninauruhusu utembee ndani ya mwili wangu sahihi. Unatoka hapo umemaliza. Masaa yako 8 yanapita au 7. Mchana tena. Sikia mtu wa Mungu, unakunywa kama dozi. Unakunywa kama dozi. Unakunywa kama dozi. Mchana tena uko pale. Unaanza kutafakari. Anasema hivi, ikiwa Roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, Roho huyo ataihuisha mili yenu iliyo katika hali ya kufa. Imagine, it is quiet. Hakuna makelele, hakuna nini. It is just you. Ikiwa Roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anaishi ndani yenu, ataihuisha mili yenu iliyo katika hali ya kufa. Je, Roho Mungu yuko ndani yangu? Yes. Moja kati ya kazi yake maana yake ni kufanya nini? Ni kuhuisha mwili wangu. Now, this is what you do. Check this, check this. This is what you do. Ukiwa unaendelea na hayo mambo yote, this is what you do. Imagination yako ni kitu cha muhimu sana. Hivi umewahi kujua ukija kwangu nikuhudumie, ninavyohudumu uponyaji nafanyaga nini? Unajua there is a difference kati ya kumwombea mgonjwa na kuhudumu uponyaji. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, hivi vitu mimi Bwana alinifundisha hivi vitu 2008 na nimekuwa na vi-practice. Sasa kwa sababu nina afya, siumwi, sifanyi kila siku. Ila haya ndo mambo ambayo mimi yananisaidia na kuwa na afya. Watu wa Mungu, hatufanyi mambo haya tukiwa tunaumwa, tunafanya haya mambo kila siku ili afya yetu iimarike. Sasa nyie ni vijana, mnatakiwa msiwe wavivu wa kufikiri, msipende mainjili ya kulipuka lipuka tu peke yake. Use your mind. Yaani kuna mtu hivi ukifundisha polepole hivi anaanza kusinzia. What is your problem? Anataka kila saa uwe haya, ekupa, takata, mtatuua. Mtatuua. Akili yako unajua ili nitumie nguvu ndo unielewe, maana yake akili yako haipo. Au wewe kijana mdogo, mama anakushinda. Mama mtu mzima amekaa hapa ananisikiliza hivi, amepay attention. Kuna kijana liko hapa. Una shida gani? Una shida gani? Au wewe ni mlevi? Umelewa jana wewe? Umekuja na hangover kanisani? Neno ni kwa ajili ya kufikiri, use your mind, tumia akili. Ndio maana mnapenda mainjili ambayo yanawasisimua tu, mkiondoka hamna kitu kinatokea. Neno lazima likupe aina mpya ya kufikiri. Sasa leo mchungaji alikuwa moto. Moto ndo nini? Unamaanisha alikuwa anapayuka? Basi sina moto mimi. You know, it's very, sasa mimi hivi vitu nikivionaga ndo naanza kuwaza. Nasema huyu hasomagi neno akiwa peke yake. Kwa sababu kama unaweza kuwa unafundishwa unasinzia, maana wewe huwezi kujifundisha peke yako nyumbani neno, huwezi. Yaani angalia jirani yako. Ndio huyo nilikuwa namsemea. You can't sit with the word of God. Wewe unaweza kusoma neno masaa mawili au tu lisali moja.
Hivi unajua Wakristo wenyewe ni wavivu sana Wakristo. Hivi hapa nikipitisha roko kabisa ya kiungu kabisa. Kwa sababu nikikuuliza kila mtu atanyosha mkono hapa. Hey! Mungu akisimama hapa aseme haya wanangu, leo nimekuja kuwaumbua ambao mnatafakarigi neno kwa lisali moja. Nyosha mikono. Ni Bwana ameuliza, amnyoshi. Ni Bwana ameuliza. Do you do that an hour a day? Kwa sababu vitu ambavyo nakwambia leo sio kwa ajili ya watu wavivu. Nakwambia kweli. Hapa naongelea mtu ambaye amebanwa kweli, anatafuta kutoka, hana namna nyingine, amejaribu hospitali, amejaribu mikono ya wachungaji, kila kitu kimekataa. Na kufundisha namna ambavyo hiki nachokwambia mtu wa Mungu, hakuna namna ugonjwa unaweza kubaki mbele yako. It is not possible. It is not possible. Sikia, ukija ninavyokuombea na nywele zako hizi ambazo zimefumuka fumuka, unaona? Kwa mfano mtumishi, mwanangu mpendwa anayependezwa naye. You see mwanangu, nikiwa nakuombea hivi, unasikia mwanangu, nikiwa nakuombea hivi. Kuna ambao wanaomba hivi, anaamini kwamba nguvu za Mungu zinatoka mbinguni. Si ndio nao unavyoombeaga wagonjwa hivyo? Sawa, Baba shusha nguvu. Alafu kuna sisi ambao tukiwa tunaomba, tunaamini kwamba nguvu za Mungu zinatoka ndani yetu. There is a big difference. Mtu anayeamini nguvu inatoka ndani yake hahitaji kusubiri kwa sababu si ipo. Anayeamini kwamba inatakiwa itoke mbinguni atakutubisha dhambi zako, atatubisha dhambi za wazazi wako, za babu zako, za kila mtu, kwa sababu ana wasiwasi kwamba je, Mungu asipoachilia nguvu. Meanwhile maandiko anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuja ndani yako. Ndio, maana yake ulipokea nini? Huwa zinakuja na kuondoka. Ziko wakati wote. Ziko wakati wote. Ndani yako iko nguvu. Ndani yako iko nguvu. There is power within you. Sasa sikia mimi ninavyofanyaga, nakaa. Haya mambo sio mazingaombwe. Sawa? Nakaa hivi. Natafakari neno la Mungu, nikitafakari naanza kunena kwa lugha. Nikinena kwa lugha nikimaliza. Kumbuka focus yangu saa hiyo ni uzima na afya kwenye mwili wangu. Amen. Nikimaliza naanza kuachilia nguvu za Mungu zitembee kwenye mwili wangu. Naanza kuachilia nguvu za Mungu zitembee kwenye mwili wangu. Kwa sababu kumbuka niliwafundisha nguvu za Mungu zina flow mahali penye focus. Do you remember that? Nguvu za Mungu lazima uzipe focus kwamba haya sasa ninazielekeza nguvu za Mungu kwenye kitu fulani. Kwa ninaziruhusu mimi nguvu za Mungu zitembee kwenye mwili wangu. Nguvu za Mungu zinatembea. Nguvu za Mungu zinatembea. Naachilia nguvu ya Mungu kwenye ini yangu. Naachilia nguvu za Mungu kwenye figo. Naachilia nguvu za Mungu kwenye mapafu. Naachilia nguvu za Mungu kwenye moyo. Naachilia nguvu za Mungu kwenye macho. Naachilia nguvu za Mungu kwenye mifupa. Naachilia nguvu za Mungu. You see, unaongea hayo maneno na unaona kwa macho yako ya ndani nguvu za Mungu zikitembea kwenye moyo wako, zikitembea kwenye mapafu, zikitembea kwenye ini, zikitembea kwenye figo, zikitembea kwenye damu. Now, mind you, siumwi wakati huo, nina afya, ila nataka niendelee kuwa na afya. Damu ya Kristo inatembea kwenye damu yangu. Mimi nishaamua afya yangu haitategemea damu ya mwili wangu. Nilishaamua afya yangu itategemea damu ya Kristo ambayo inatembea ndani yangu. So I visualize the blood of Christ flowing through my body. Damu ya Kristo inawezaje kutembea kwenye mwili wako afu bakteria wakabaki, virus wakabaki? It is not possible. It is not possible. I said it is not possible. Remember, mikono inaweza ikashindwa, lakini hiki ninachokwambia hakiwezi kashindwa. Kwa uko zako, kwa sababu swala la afya ni vita. Kwa you're minding your own business. Upo unafanya vitu vingine, lakini kinachotembea ndani yako, lekobragatamana, Roho anahuisha mwili wangu. Mimi I take my time. Ngoja nikwambie, I do that na kinachotokea ninazisikia nguvu za Mungu literally kwenye mwili wangu zikitembea. Have you felt the power of God moving in your body? Hallelujah. I said hallelujah. Kuna watu hapa hawajui nguvu za Mungu zinafananaje. Hawezi kuamini. Kuna watu wanaamini kwamba vile watu wanavyoangukaga wanajifanyisha. Hajui kabisa nguvu za Mungu zinafananaje. Wewe ni Mkristo wa aina gani bro? Learn to release the power of God. Did you hear what I said? Release the power of God. Achilia nguvu ya Mungu itembee kwenye mwili wako. Anasema Roho aliyemfufua Kristo anaishi ndani yako. Kama aliweza kumfufua Kristo, hashindwi kuhuisha mwili wako. Sema I will never be sick again. Sema tena, I will never be sick again. Sema I will never be sick again. Sema tena, I will never be sick again. Sasa hayo ni maneno tu, ila kuna mtu anaweza akaongea maneno kama ufunuo, afa akaamua ugonjwa wako wa mwisho ambao uliumwa ndio utakuwa ugonjwa wako wa mwisho kwenye maisha yako. Sema tena, I will never be sick again. How can I be sick and the spirit that raised Christ from the dead lives in me? How can I be sick?
I said Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. Okay. Siri nyingine ni meza ya Bwana. Kitu gani? Now for the sake of time, utaandika Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 47 mpaka wa 51. Anyways, ngoja tusome haya maandiko. Yohana sura ya 6 mstari wa 47 mpaka wa 51. Sema na mimi, I will never be sick again. Sema, I will never be sick again. Sema, it is not possible for me to be sick in the name of Jesus. Sema tena, it is not possible for me to be sick. Watu wa Mungu, there are things, kuna vitu ukijua kwenye haya maisha vina kuset apart. Njoo tusome haya maandiko. Mstari wa 40 ngapi? 47, 2 3 twende. Amin, amin nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Sema ataishi milele. Mstari unaofuata, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima. Kwa mwili wake ni chakula. Mwili wa Kristo ni chakula. Kuna chakula ametupa mwili wake. Anasema tukila huo mwili tutaishi milele. Anasema baba zenu walikula mana, chakula cha kimwili, wakafa. Ila kuna aina nyingine ya chakula nawaletea ambacho ni mwili wangu. Mkila hicho mtaishi nini? Twende Wakorintho wa kwanza sura 11 mstari 23 na 26. Quickly. Are you there? Wakorintho wa kwanza 11 mstari 23 mpaka 26. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwatangaza mauti ya Bwana hata ajabu. Mstari wa 24 anasema, naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili. So tunaposhiriki meza ya Bwana, ule mkate ni mwili wa Kristo, kwa sababu hii context hapa alikuwa anahudumu meza ya Bwana, si ndio? Kwa ule mkate ni mwili wa Kristo, na tulivyosoma kwenye Yohana amesema mwili wangu ni chakula cha milele. I want you to remember kwamba uko hivyo ulivyo kwa sababu ya vitu ambavyo umekuwa ukila. Mtu ni matokeo ya chakula anachokula. Isn't that true? Chakula unachokula ndo kinakutengeneza. Kuna aina mpya ya chakula ambacho unaweza ukala alafu kikafanya tofauti na mwili wako, tofauti na namna chakula hiki cha mwili kinavyofanya. Meza ya Bwana ni chakula, watu wa Mungu. It is a miracle meal. Ushirika mtakatifu ni miracle meal. Meza ya Bwana ni chakula kitakatifu. Ni chakula kitakatifu. Ule ni mwili wa Kristo ambao kwa mujibu wa Kristo mwenyewe alisema mwili wake ni kitu gani? Ni chakula alichokitoa kwa ajili ya ulimwengu, na akasema watakao kula wataishi. So unaposhiriki meza ya Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa viwe vinaendelea ndani yako ni kusema hivi, ninapokula mwili wake, afya ya mwili wangu itaimarishwa. Ninapokunywa damu yake, afya ya mwili wangu itaimarishwa. Hatunywi mwili wa Kristo, hatunywi damu ya Kristo na mwili wake kuula kama utamaduni wa kidini. No, ni moja kati ya token and signs. Wakristo wanapokula mwili wa Kristo, wanakunywa damu ya Yesu, wanawaza dhambi tu peke yake. Baba, tutakase, tutakase, which is important, very important. Lakini haishi na issue ya dhambi. Damu yake ni kwa ajili ya kufanya kitu na mwili wako, na mwili wake ni kwa ajili ya kuimarisha afya yako. Kwa ukiona tuna save meza ya Bwana hapa, tuna save ni uponyaji wako. Jumapili tulihudumu meza ya Bwana, si ndio? Unapoijia, unaijia uponyaji na afya katika mwili wako. Am I making sense? Am I making sense? Ni wangapi hapa huwa mnashiriki meza ya Bwana nyumbani? Watu wa Mungu, Bwana sifiwe. Unashiriki meza ya Bwana nyumbani kwako? Unatakiwa kuwa na vifaa vya meza ya Bwana nyumbani kwako. Haleluya. Wewe umejaza vitu kibao nyumbani isipokuwa vitu vya maana. Yaani umejaza kila kitu isipokuwa vitu vya maana, vitu vya maisha vyenyewe ndo hauna. Unaishije? Hauna meza ya Bwana nyumbani kwako. Tafuta vifaa vya meza ya Bwana. Sikia mtu wa Mungu, ukikosa tule tumikate, kanunue biskuti. Kweli akili yako inakufikirisha kwamba ni lazima tu tule tumikate twa namna ile, tule. Sasa usiende kununua mkate wa Balesa sasa. Mimi nikiwa sekondari nilikuwaga natumia biskuti. Kwa sababu ndo kitu nilikuwa naweza nikapata. Kwa nachukua biskuti, nachukua na soda yangu, vinakaa kwenye tranka langu. Mimi nitakosa mafuta, ila huwezi kukuta nimekosa biskuti na soda yangu ya meza ya Bwana. Mimi ukorofi nimeanza zamani. Mimi nilikuwa nanawisha watu, mimi naosha hadi watu miguu yani nikiwa sekondari. Unaumwa?
Niona lile andiko alisema Bwana kaosha miguu yao. Mimi nilikuwa nikiona andiko na nyoka nalo tu, yani sijali mtasemaje wala nini. Sasa, oh, unaumwa nini wewe? Oh, sijui nani nani, leta hapa, leta. Kaleta wewe, leta dishi. Na leta dishi wanamwaga ni brrr hapo. Chovya miguu. Mpaka leo nina miracles ambazo nazikumbuka zilitokana na kuosha watu miguu. I remember I was a kid. Nimekuja kugundua utu uzima unatuzuia mambo mengi sana. Utu uzima unatuzuia, unaanza kuwaza sasa maji tena na uponyaji vinaingiliana wapi na wapi. Punguza kuwaza. Kuwaza kwingi kunaondoa sana. Sisemi uwe chizi wewe, sisemi uwe chizi. Akili yako inabaki mahali pake, lakini akili isizuie nafasi ya imani. Mtu alikuwa anaumwa, yani hawezi hata kutembea, mdada huyo ana yale mambo yao yale. Haleluya. Kila wakati yani ukifika msimu wake ule anapotea darasani hata wiki mbili. Mimi mwenyekiti wako wa fellowship, alafu unapotea, hauonekani fellowship wala uingii darasani wiki mbili, unaumwa. Nini shida? Leteni maji. Tia miguu, sema kwa jina la Yesu. Naambia kwa maji haya, kama Wamisri walivyozikwa kwenye ile bahari, ugonjwa wako unazikwa kwenye haya maji. In the name of Jesus, walk out of this place free. Akiamini nimeamini, imeisha. Mpaka leo. That was it. That was it. Na meza ya Bwana tukikuhangaikia kule fellowship tunatoa mapepo hayatoki, sijui nani na nini. Kwa sababu za fellowship ukifundisha hivi vitu utatawanya fellowship. Wengine hawaamini haya mavitu. Nakuita mimi peke yangu. Ndio wewe unaniamini mimi? Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kabisa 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 kabisa. Sasa sikia, hii ni meza ya Bwana, sawa? Namtoa ule ujinga wa kufikiri kwamba lazima tuwe tule tumikate tule na iwe divai. Namwambia haya, sasa tunahudumu uponyaji. Take this thing in the name of Jesus, free. Mpaka leo na wagonjwa waliponaga na ile mambo mpaka leo. Watu wa Mungu, hivi vitu tunavifanya kwa mazoea, ndio maana hatuoni matokeo yake. Juzi nilikaa mezani hapa na mwanangu mmoja, akawa ananiambia tulienda kubatiza, alikuwa na ugonjwa ambao umemtesa miaka mingi. Alafu nyie mwe mnashuhudia, sio mnaniletea mimi shuhuda. Mwe mnashuhudia pale, mnaandika pale jina, unakuja kushuhudia hapa mbele. Ule ubatizo tuliufanya wa mara ya mwisho ule, mtu ameteseka. Si mnakumbuka tulisema siku ile magonjwa yatafia mle ndani? Just like that she has been free to date mpaka leo. Sio dini hii, hatufanyi mambo ya kidini, tunafanya mambo ya kiroho. These are powerful things. Ubatizo, unatokaje na ugonjwa kwenye ubatizo? Mimi naamini kwenye kubatiza mtu mmoja. Yaani mimi na wewe tunaweza tukaongea hivi, naenda kukubatiza wewe peke yako. Kwani alisema mpaka kuwe na kwaya nani? Anytime anywhere as long as there is water. Yasiyo tu maji ya kunyunyiza. Nataka nikuzamishe kweli. Meza ya Bwana, you should have that chumbani kwako, nyumbani kwako. Are you hearing what I'm saying? Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, kwa mara ya kwanza Bwana Yesu anapoongelea habari za mwili wake na damu yake kutolewa kama chakula na kuagiza kwamba tufanye hivyo, maana yake tushiriki mara nyingi tuwezavyo kama ukumbusho wake. Haikuwa kanisani. Haujasikia nilichosema? Haikuwa kanisani. Hawakuwa hekaluni wale. Walichukua sehemu wakakaa, walikuwa wanakula. Ilikuwa ni dina. Meza ya Bwana kwa mara ya kwanza, ushirika mtakatifu kwa mara ya kwanza ulihudumiwa dina. Sio kanisani, sio hekaluni. It means unaweza ukahudumu nyumbani kwako. Kalisha watoto wako mezani. Waambie leo tunashiriki ushirika mtakatifu. Baba ambaye hawapi watoto wake ushirika mtakatifu ni baba ambaye atakuwa anahangaika hospitali kila wakati. Unaamua unasema kuanzia sasa nakataa kupeleka watoto wangu hospitali kila wakati. Leo huyu kaumwa, katoka huyu kaumwa, sijui na no, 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 no. Kila siku ya kwanza ya wiki ushirika mtakatifu. Kila siku ya kwanza ya mwezi ushirika mtakatifu. Sitaki kuzika wanangu mapema. Maandiko yanatufundisha watoto ndo wanatakiwa kuzika wazazi wao, sio wazazi wazike watoto wao. Usipojua kuwalinda wanako, usipojua kuwaficha, magonjwa ni mengi sana sasa hivi, mtu wa Mungu. Unawashirikisha meza ya Bwana na unawatamkia, kwa mwili huu unaokula ninazuia magonjwa kwenye mwili wako, kwa damu hii unayokunywa nazuia mateso kwenye mwili wako, ninakuficha kwa damu ya agano, magonjwa yasishinde juu yako. Baba lazima ujue kusimama kama kuhani wa familia. Na mama, kama baba hayupo, wewe ndo baba, wewe ndo kuhani. Pambania nyumba yako. Meza ya Bwana itafuta hivyo vitu visitajwe kwenye familia yako. Magonjwa ya kila wakati unayakomesha kwa meza ya Bwana. Sikia mtu wa Mungu, imagine mtoto anatoka asubuhi. Kwani kuhudumu meza ya Bwana inahitaji maandalizi kiasi gani? Mtoto anatoka asubuhi anaenda shuleni, unampa mwili wa Kristo, unampa damu ya Yesu. Naambia ninakutuma, utaenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Urudi salama. Mtoto anaenda hostel, unamwacha anaenda kukaa miezi mingapi huko, unamtumaje wewe? Say, Mungu, mtangulie mwanangu. Wewe, what is your problem? Kula mwili huu wa Kristo, kunywa damu hii ya Kristo. You go and prevail. Nenda ukashinde, uwe salama na ufanikiwe kwenye masomo yako. Bring me good report. Kuna tofauti ya kuwapeleka watoto shule na kuwatuma watoto shule. Sisi hatupeleki watoto shule, tunawatuma shule. Na kinachotuma kinapewa assignment. Ninakutuma ukawe bora. Ninakutuma ukawe na afya njema. Ninakutuma ukahifadhiwe mbali na mabaya. Nina program Hayo matokeo kwenye mwili wa Kristo na damu ya Kristo. So ninapompa mwanangu, I am programming the realities of the work of Christ kwenye maisha yake. That is how you protect your family. Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. Shirikisha watu wako meza ya Bwana. Shirikisha watu wako meza ya Bwana. Shiriki mwenyewe meza ya Bwana. Are you getting sense now? Kitu kingine, tumia chakula kama njia ya uponyaji. That's another key. That's another key. Anasema katika Kutoka 23 mstari 25 ambayo tumeisoma. Kutoka 23:25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Anasema nitakuondolea ugonjwa kati yako. Anaondoaje? Kwa kubariki chakula chako na maji yako. Did you know asilimia kubwa tu ya magonjwa huwa yanaingia kwa watu kwa sababu ya vyakula wanavyokula na vitu wanavyokunywa. Kuna ahadi kwenye Biblia ya Mungu kubariki chakula chako na maji yako. It means akibariki, bacteria na viruses ambao wanaweza kuingia kupitia maji, kuingia chakula, kupitia chakula, hawawezi kuingia ndani yako. Are you hearing what I'm saying? Na kama anaweza kufanya hivi kwa ajili ya chakula na tunavyokunywa, anaweza pia kufanya hivyo kwa hewa ambayo tunavuta. You're not getting what I'm saying. Mungu anaondoa magonjwa kwa kubariki chakula chako na maji yako. This is why tukiwa tunakula lazima tumshukuru Mungu. Listen, listen. Kuna watu wako kiroho sana, yani washakuwa kiroho kiasi kwamba wamevuka ile level ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya chakula. Wanacheka, wanasema, ah, mambo gani? We hivyo vitu vya watoto kiroho hivyo. Ah, we umekuwa. Oh, hongera. Mshukuru Mungu kwa ajili ya chakula. Sikia mtu wa Mungu, unapomshukuru Mungu kwa ajili ya chakula kilichokuja mezani mwako ambacho umekifanyia kazi, hakijaanguka kutoka mbinguni. Umekifanyia kazi ndo kikapatikana. Unapomshukuru Mungu, Baba asante kwa ajili ya kunipa chakula. Kama kweli moyoni mwako unamaanisha kwamba yeye ndo aliyekupa, maana yake unajaribu kusema hivi, kama hiki chakula ni Mungu amenipa, hakiwezi kuwa na virus ndani yake, hakiwezi kuwa na bakteria ndani yake, kwa sababu Mungu hawezi kunipa chenye bakteria ili nife. You're not hearing what I'm saying. Kile chakula kabla ya kukibariki kilikuwa na bakteria, kabla ya kushukuru kilikuwa na virus. Hivi virus wanakaa kwenye chakula? Sijui bwana, mimi sio daktari. Kilikuwa na magonjwa. Ila unaposhukuru kusema Mungu asante kwa kunipa hiki chakula, you are saying kama Mungu ndo aliyenipa hiki chakula, ndani yake hakuwezi kuwa na magonjwa. Ndio maana ni vizuri kushukuru Mungu kwa ajili ya chakula unachokula. Lakini nenda hatua ya pili, kukibariki chakula chako. Neno zuri sio kuombea chakula, neno zuri ni kubariki chakula. Kuna maombi tulifundishwa, lakini tulifundishwa kama utamaduni fulani hivi. Yafanye serious. Sema katika jina la Yesu. Chakula kimekuja mbele yako hapo sasa. Unasema katika jina la Yesu, naachilia uzima wa kiungu kwenye hiki chakula. Ule si ni wali unaokulaga kila siku. Ila I'm telling you, saa hiyo badala ya kula tu chakula, unaweza ukakitumia chakula kama njia ya kuactivate agano la uponyaji ndani yako. Kwa sababu kinachohitajika ni consciousness ya uzima wa Mungu. Kinachohitajika ni practice, ni kuwa una practice vitu ambavyo vinaimarisha afya ndani yako. Kwa badala ya kula chakula kawaida, kwa nini usitumie hicho chakula kama njia ya kiroho ya kuamsha agano la uzima na uponyaji ndani yako? Unasema katika jina la Yesu, naachilia uzima kwenye haya maji, naachilia uzima kwenye hiki chakula. Kinapoingia kwenye mwili wangu, kinaenda kuimarisha afya yangu, kinaimarisha mifupa yangu, kinasafisha damu yangu, kinaimarisha ubongo wangu, kinaimarisha nini yangu. You see, unakipa chakula assignment ya kufanya ndani yako. Many people do not do that. Wanaishia tu kumshukuru Mungu, Baba asante kwa sababu umetupa chakula. Acha kufanya vitu kidini wewe. Chakula kinachoingia ndani yako, wewe huwezi kuingia ndani yako. Au unaweza? Kwamba ukajiwekee mkono kwenye moyo. Sasa weka mkono kwenye moyo, unafanya hivi. Huu ndio moyo. Ila kuna kitu kinaweza kufika kwenye moyo wako. Chakula chako kinaenda hadi kwenye moyo wako. Kwenye moyo inaenda damu. Damu si ni chakula tunachokula. Maji yako yatatembea mpaka wapi? Kwenye ubongo, kila sehemu. So vitume hivyo vitu ukiwa umevipa assignment kwamba maji haya nayokunywa ninakutamkia uzima, beba uzima, nenda ukatembee hadi kwenye mifupa yangu, nenda ukatembee hadi kwenye ini langu, nenda ukatembee hadi kwenye figo, achilia uzima, safisha kila takataka, kila uchafu ambao uko ndani katika jina la Yesu. Alafu unakunywa maji yako. Au unafanya mambo yanakuwa magumu sana. Eti nyoa lokole. Geuza meza yako ya chakula kuwa meza yako ya uponyaji. I said geuza meza yako ya chakula kuwa meza yako ya uponyaji. Geuza meza yako ya chakula kuwa mahali pa kupractice issue ya afya na uzima. Father, in the name of Jesus. Mama huyo anapika jikoni kwa mfano. Baba, katika jina la Yesu, chakula hiki kinachopika, watakao kishiriki watakuwa na afya katika miili yao. Na achilia upako wa uponyaji katika hiki chakula. Umesikia? Ukikaa mezani kula ni wakati wa kukumbuka agano la uponyaji la Mungu. Unakula kile chakula, unaachilia uponyaji ndani yake. Sasa sikia, hivi ndio vitu ambavyo vitakufanya usikumbuke mara ya mwisho uliumwa lini, kwa sababu kwako wewe kila kitu unakitumia kama namna ya uponyaji. Ukinywa maji, afya. Ukila chakula umekipa nguvu za Mungu, kikapone. Sijui ukivuta hewa, wewe akili zako Hapa kuna kaupepo fulani amazing. Ndio unapoishia. Wenzako tukivuta hewa tukisikia vizuri tunasema katika jina la Yesu. Hewa ni pumzi ya Mungu. Did you know hewa ni pumzi ya Mungu? Pumzi ya Mungu iingie katika mwili wangu na kusafisha kila magonjwa na kila udhaifu in the name of Jesus. Yaani kila kitu, kila kitu, kila kitu. Kuna watu hadi magodoro yetu tumeyaombea yawe ni sehemu yetu ya uponyaji. Sema katika jina la Yesu, ewe godoro, ninakuagiza ninapolala hapa, hakikisha mwili wangu haupati magonjwa. Hakikisha. Unajua kuna magonjwa yanaingiaga usiku. Unafahamu kuna magonjwa yanaingiaga usiku? Mtu alilala, boom, kaamka naumwa. Godoro lako lilikuwa wapi? Liagize godoro. Ukiona yeyote analeta mizengo usiku, piga. Mimi nikiingia nyumbani, especially nyumbani kwangu sio sana kwa sababu sina interaction kubwa ya watu. Ila mimi nikiingiaga kwa mfano maeneo, kwa mfano naingia labda kwenye ofisi ya mtu, mimi naongelesha hadi kitasa. Mimi hadi kitasa kile cha mlango naongelesha. Kwa jina la Yesu naachia nguvu za Mungu hapa. Yeyote atakayefuata baadaye akagusa hiki kitasa, nguvu za Mungu zinaye. In the name of Jesus. Umefika pale umekaa. Mimi zamani nilikuwa hata nikikaa kwenye daladala. Kuna siku tu nilikuwa kwenye daladala hivi nikasema, hivi hiki kiti ambacho nimekalia, zamani za kale sana. Hiki kiti ambacho nimekalia mpaka hii daladala inakuja kufa, watu wangapi watakuwa wamekalia hiki kiti? Elfu kadhaa za watu. Nikasema hivi, kwa nini nisiachie kitu kwenye hiki kiti ambacho kitakuwa kina kila anayekuja kukaa? So I practice that. Bro, mimi nikienda hotelini nikikaa, hadi kijiko naweza nikakipa assignment. Imagine kijiko kilichoachiliwa neema kinapotea. Wewe kila siku unavunja sahani za hoteli yako, kila siku unanunua sahani mpya. Mimi naachilia nguvu za Mungu everywhere. I practice that. Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Unaelewa ambacho mchungaji anasema, mtu wa Mungu? To practice hivi vitu tufanye kuwa ni vya kawaida kwenye maisha yetu ya kila siku. Kama ambavyo tunataka tuzoee kuwekeana mikono. Imagine umekuja kanisani unaumwa na unaondoka kanisani unaumwa na hamna mtu amekuombea. Remember, sijasema hamna mchungaji, nimesema hamna mtu anakuombea kwa sababu issue ya kuweka mikono juu ya wagonjwa sio agizo alilopewa wachungaji. Ni agizo ambalo amepewa kila Mkristo. Huyo rafiki aliyekaa pembeni yako, wewe ndio unayemchukulia poa, unafikiri hana kitu anaweza kukupa, lakini nguvu za Mungu zinaweza kupita kupitia mikono yake. Are you hearing what I'm saying? Kweli jamani, unahitaji mikono ya mchungaji kuwekwa juu yako ili kutamka afya? No. Bwana sifiwe. Normalize, to normalize kuwekeana mikono. You'll be shocked nini kitatokea. You'll be shocked. I remember siku moja tulikuwa tuko nyumbani kwa mzee wangu Mwasposia. Mzee aliumwa ugonjwa ambao kila aliyemwombea duniani maombi yalikuwa hayafanyi kazi. Siku moja amekaa tu hivi akasema, akaota eti. Akaota kwamba mtoto wake wa mwisho Pastor Dani sasa hivi amekuwa mkubwa. Pastor yule anakujaga hapa. Eti Pastor Dani amemuombea. Sasa kipindi hicho Dani sio huyo ambaye mnamuona sasa hizi. Mbali kabisa yani. Kakorofi. Ila ndo ameota mzee kwamba kamemuombea. Akamsimulia mke wake. Mama akamwambia, oya, kama Mungu amekuonesha kwamba yule dogo anaweza kukuhudumia uponyaji, usiwe mjuaji kuliko Mungu. Kesho mzee anamuita dogo kiuniuni. Ah, Dani, mshukuru Mungu. Ah, mama anasema, mwambie akuombee. Unajua huwezi kupona kijanja kijanja. Eti kama Mungu akikusukuma kuniombea, hata huo uni. Sema hivi, mimi nahitaji uponyaji, naomba uniombee. Wewe unawachukulia poa sana watu wako, ndio maana dogo mwenyewe hajui hata kuomba, hamna anachojua. Ila sasa baba akikwambia umuombee unafanyaje? Alafu pia ni mchungaji, unamwekea mkono au unafanyaje? Unataka laana? Sasa ni dogo anatusimulia baadaye, sasa anasema nilikuwa nawaza, sasa mimi namwombeaje baba? Kwanza ni babangu wa kimwili wa kunizaa kabisa, pili ni mchungaji wangu. Yaani nawekaje mkono juu ya babangu na ni mchungaji wangu? Ila akasummon courage, akamwekea mzee mkono. Watu wa Mungu, yaani alivyofanya tu hivi ba, alivyofanya tu hivi ba, mpaka kesho. Nikukumbushe kuna wana maombi tulikuweko hapo ambao yaani ukituambia tufunge tano kavu hatuna shida. Ya heri tunaingia kwenye maombi. Ndio baba. Siku ngapi? Tunauliza tu siku, yani hatuna shida. Wewe kitu unatuuliza tu tufunge siku ngapi? Hatuna shida. Tano. Baga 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 baga. Maombi yote hayakuleta matokeo. Bwana akunyoshe njia zako wiki hii. Hatua zako ziwe heri katika jina la Yesu. Rafiki yako ni mtu tu umekutana naye, mko hapa kanisani. Yaani mjifunze hivyo kuzoezana, kutamka uzima, kutamka afya, kutamka mambo ya nguvu. Imagine if that is our life. Kwa sababu this your neighbor has the spirit, ana roho Mungu ndani yake. Tunaweza kuwa kanisa lenye nguvu kupita kawaida. Sema nina nguvu za Mungu ndani yangu. Nina uzima wa Mungu ndani yangu. I will never be sick again. Nina uzima wa Mungu ndani yangu. I will never be sick again. Hallelujah. Now listen. You come to church na unaumwa. Kama unataka uponyaji usiondoke hivyo hivyo. Sema watu tukuombee. Hauhitaji hata kuja kwangu. Ila ukiona unatakiwa kuja kwangu njoo. Lakini let's normalize. Usije kanisani unaumwa, haujamwambia yeyote, hajakuombea, unarudi tena. Na kesho unaenda kukutana na wafanyabiashara wenzako Kariakoo. Watakuombea hao? Let the saints pray for you. Baada ya kisha mchungaji anakuwa hapa, hata akae ofisini. Sio kaleta mambo magumu, mambo ya ajabu kule. Anakuwekwa hapa. Njoo.
Nguvu za Mungu ziko nyingi hapa kwa ajili ya kuponya mgonjwa. Ziko. Hakuna ugonjwa huwezi kupona. Haupo. Are you ready now? Hallelujah. I said hallelujah. Sema katika jina la Yesu. Roho wa Mungu anaishi ndani yangu. Roho wa Mungu anafanya maskani ndani yangu. Ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anaishi ndani yangu, Roho huyo anauhuisha mwili wangu. Usiwe katika hali ya kufa, usiwe katika hali ya magonjwa. Katika jina la Yesu naachilia uponyaji sahihi kwenye mwili wangu, kuanzia utosi wa kichwa changu mpaka wayo wa mguu wangu, kwenye damu yangu, kwenye mifupa yangu, kwenye nyama mwilini mwangu, kila sehemu ya mwili wangu naachilia uzima wa Mungu, naachilia afya ya kiungu katika jina la Yesu, kwenye mapafu yangu, kwenye moyo wangu, kwenye ini langu, kwenye seli za mwili wangu, nasema na wewe, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Kila virus, kila bakteria, kila njia ya magonjwa, kila mfumo wa magonjwa ndani yangu na watu wangu, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika sasa, haribika. Nenda uombe kwa dakika moja katika jina la Yesu. Achilia uzima kwenye mwili wako. Achilia uzima, achilia uzima, achilia uzima. Uzima upo kwenye kinywa chako. Afya ipo kwenye kinywa chako. Achilia uzima, mtu wa Mungu. Achilia uzima, mtu wa Mungu. Achilia uzima, mtu wa Mungu. Afya ipo kwenye kinywa chako. Afya ipo kwenye kinywa chako. Bratakabarebo sakata. Bradegederebo sakata barabaya. Yakatabarebo sakata barabaye. Lekatamana masakata. Ninakataa kuumwa kuanzia sasa. Natamka uzima wa kiungu. Natamka uzima wa kiungu. Natamka uzima wa kiungu. Natamka uzima wa kiungu. Afya mifupani, afya kwenye mwili wangu, afya mifupani, afya kwenye mwili wangu. Bashakata mayatamarededede. Lekora bashakata barabayarererebosa. Lekora mashakata baradia. Likore boshakata barabayaraba. Lekaramandere kotarabashiadabarerere. Zakata bariba kotakabarabaya. Kwa jina la Yesu natamka uzima kwenye mwili wako sahihi. Kila dalili ya magonjwa ife, ikuache in the name of Jesus. Mahali ulipo nguvu za Mungu zikuguse. Watu wako ambao hawako hapa na unawawakilisha kwa hii ibada, natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima katika jina la Yesu. Uwe hai, uwe mzima, uwe hai. Fanya vita ya kiroho. Kataa magonjwa kwa watu wako, kataa magonjwa juu yako. Tamka afya na uzima, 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 afya na uzima. Brane kota kata baraba sakata. Yekota maredege berega badaba. Yakoma sakata barede. Lekora basakata baraba. Lekara masekota. Ninatoka hapa na uzima wa kiungu. Natoka hapa na afya ya kiungu. I will never be sick. Nakataa magonjwa kwenye mfumo wangu. Nakataa magonjwa kwenye mfumo wangu. Nakataa magonjwa kwenye mfumo wangu. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi. Nakataa magonjwa katika jina la Yesu. Nakataa magonjwa katika jina la Yesu. Bradegedelega bagatabalaba yadaba. Yekoparaba shakata. Lekoparabayadaba. Lakatabariba. Lekotabarade. La sukatabaradea. Balo sakata. Yekoma shekete. Rakato bredegede. Rakata barabaraba. Lakata barabayeda. Lekoba sakata. Ninao uzima ndani yangu. Ninayo afya ndani yangu. Nina nguvu kama za kijana. Nina nguvu kama za kijana. I will never be sick again. I refuse sickness. I refuse diseases. Katika jina la Yesu. Nenda utamke kwamba chakula chako Kila chakula utakachowahi kula, kila maji utakayowahi kunywa, nenda uyatamkie uzima. Hewa unayovuta itamkie uzima. Ardhi unayokanyaga itamkie uzima. Magonjwa yanayopitaga ardhini hayatakuweza. Magonjwa ya kwenye hewa hayatakuweza. Kwenye maji hayatakuweza. Kwenye chakula hayatakuweza. Unao uzima, unao uzima katika jina la Yesu. Nabariki kila chakula nitakachowahi kula, nabariki kila maji nitakayowahi kunywa, nabariki ardhi ninayoikanyaga, hewa ninayoivuta, vina uzima, vina uzima, vina uzima, vina uzima. Sema katika jina la Yesu, maji yangu yamebarikiwa, chakula changu kimebarikiwa katika jina la Yesu. Hata nikitegewa mauti kwenye ardhi, mahali napotembea, mahali napokaa, kwa jina la Yesu naharibu nguvu ya mauti, naharibu nguvu ya mauti, naharibu nguvu ya mauti, naharibu nguvu ya mauti ardhini, kwenye hewa, kwenye chakula, kwenye maji, mahali napokaa, katika jina la Yesu. Nenda uombe kwa dakika moja, nenda uharibu, hautategewa mauti. Rashakata anasema hata wakila cha kuficha hawatadhurika, hata kikiingia ndani yao cha kuficha hawatadhurika. In the name of Jesus. Lakata barebo shakata, leko parebo shakata baraba, lekata baraba ya baraba, lekota baraba ya ria, liga barasa katabare, ebrada gabaraba shakata. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, shika. In the name of Jesus, you will never be sick again. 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 In the name of Jesus. Kila mshale wa magonjwa utakao kuinukia, kila mshale wa mauti utakao kuinukia, in the name of Jesus, utapasuka instantly katika jina la Yesu. Utapasuka instantly katika jina la Yesu. Utapasuka instantly katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Natabiri juu yako na watu wako, hakuna atakayekufa mwaka huu katika jina la Yesu. Hakuna atakayeonewa na magonjwa katika jina la Yesu. Hakuna atakayeonewa na magonjwa katika jina la Yesu. Saa hii hata watu wako ambao hawako hapa, ninaamuru nguvu za Mungu zikae juu yao. Watoke kwenye magonjwa yao, watoke kwenye madhaifu yao katika jina la Yesu. Kila mshikio wa magonjwa juu yako na juu ya watu wako, ninaagiza upasuke katika jina la Yesu. Pasuka, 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 pasuka. In the name of Jesus. You will live long. You will live long. You will live long. Utaishi miaka mingi. Kila ajenda ya shetani ya kukatisha maisha yako tunaikatisha sahihi. Kila ajenda ya shetani ya kuharibu maisha yako tunaiharibu sahihi. Tunaiharibu sahihi. Tunaiharibu sahihi. Tunaiharibu sahihi. Tunaiharibu sahihi. Tunaiharibu sahihi. Katika jina la Yesu. Mwisho, wazazi wako hawatateseka kwa sababu wewe ni mtu wa magonjwa. You are exempted from the sick in the name of Jesus. Mungu akupe zawadi ya afya njema. Awape watu wako zawadi ya afya njema. Muwe na uzima mkamilifu katika jina la Yesu. Muwe na afya kamilifu katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. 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 Give God a shout of praise. Give him a shout of praise. Give him a shout of praise.